Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy.
Isaac Kikoti, my brother. Habari ya hapa mkuu?
Bwana, habari hapa salama.
Changamoto kubwa sana mtaani kwako. Wasiwasi wangu ni kizazi hichi tunakilea ambacho kimeanza kulawitiana, kimeanza kuiba, alafu kama hamna uangalizi tunakosea wapi mwenyekiti?
Jambo la msingi ambalo nafikiri tunaanza kwa kukosea malezi, jambo la kwanza. Lakini kwa hawa watoto hii sio kesi ya mara ya kwanza.
Okay.
Na hii familia ni moja ya familia ambayo nimekuwa nao karibu sana tangu mwanzo, tangu mpaka kufika hapa. Mara ya kwanza tulipata, ilikuwa ni issue ya Karen. Tukaenda na baba yake tukamtafuta Karen, akawa Kigonzile, akawa wapi kweli, tunafuatilia kwa ukaribu mpaka siku anaenda kupata vipimo, anatoka kupata vipimo anarudi, tuna baba yake tunazungumza. Tukapata mfadhili kwa ajili ya kufanya hebo, kuhakikisha kwamba kumweka sawa kwanza mental na kumweka sawa ili arudi kwenye mstari.
Kumweka sawa,
Na mimi napata hizi habari leo asubuhi kwamba Jumamosi ya wiki iliyopita ndo amepotea, hajaenda tena. Lakini ilikuwa ni njia sahihi ya kuweza kumrudisha na kukaa katika njia sawa. Kwa hiyo kutoka hapo tunazidi kuona kwamba kuna genge kubwa la umnyololo ambao uliopo, na ubaya ni kwamba kuna watu ambao wanawatumikisha watoto kuanzia au watu wa mama ntilie. Hizi ni ajira kwa watoto. Unaajiri mtoto mdogo ambao ni kinyume cha sheria. Lakini kuna sehemu ambao wanakwenda kulala. Hiyo sehemu wanakwenda kulala kuna wakubwa ambao inabidi tufuatilie, hata kama wakubwa wao hawakai pale, inabidi tufuatilie kwamba kwa nini yule mtu analala pale, na akilala pale hujui watoto wa nani, unapokea watoto kweli?
Yaani kivipi?
Na watoto sio zaidi ya, sio mtoto mmoja, ni watoto wengi wanalala hapo. Kwa hiyo lazima tufuatilie hiyo nyumba wanaolala, lazima tufuatilie hiyo sehemu hiyo kwa mama nani, kwa mama yoyo ambako wanafanya hizi shughuli, wanatumikishwa ajira kwa watoto wadogo, ili tuanze kujua. Lakini kikubwa ambacho nakiona ni kuhakikisha kwamba watoto kama walivyokubali na wazazi wenyewe tuweze kuwapokea, tuone tunawasaidia katika mlengo upi. Zipo shule ambazo mtaani wanasema shule za watukutu, lakini kisheria zile ni shule ambazo zinaitwa shule za watoto waliokinzana na sheria. Kwa hiyo zipo shule ambazo za watoto waliokinzana na sheria, tunaweza tukafanya procedure kuweza kuwapeleka na wakakubaliwa na wakasoma kama wenyewe walivyokubali na wazazi walivyokubali. Na mimi katika hili kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkimbizi C nitaonesha ushirikiano hatua moja mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha kweli hawa watoto tunawapeleka katika shule ambazo watoto waliokinzana na sheria waende wakasome na kutengeneza. Maana hichi ni kizazi cha kesho.
Tunatengeneza kizazi kibovu.
Tunatengeneza kizazi kibovu. Kitu ambacho kinaniuma mimi zaidi na zaidi ni kwamba hii kalaa usione ni kwamba ya Karen au ya Sam. Hii kalaa ni ya mtaa mzima. Na si tunakuja hivi umeona, tunapandisha hivi umeona, kila mtu anaona tumemshika Karen na anauliza nyewe vipi?
Kuna nini?
Kwamba anajua Huyu tayari kuna issue.
Tayari.
Ndio maana yani ni watoto ambao wamejengeka kwanza mazingira ambayo sio mazuri. Hata familia tu hazina raha.
Hawana amani kabisa.
Hawana amani. Ni kwamba wakiwaachia dakika mbili wanajua natokea mambo mengine makubwa. Kwa hiyo kimsingi niombe kwamba kuweza kutufikia, lakini pia niombe tuone tunawasaidiaje kutoka hii sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mimi nafikiri tujilipue mimi na wewe mwenyekiti. Kuanzia leo sasa wewe ufuatilie process za hao Mbeya wanafikaje, tunatakiwa tugalamie nini, tuwasaidie hawa wazee.
Mimi niko tayari kuweza kuwasaidia, lakini hili genge hakika nakwambia lazima tushughulike na hawa.
Majina yako kamili?
Kwa majina kamili naitwa Francis Martin Kiduko.
Francis Martin Kiduko, mwenyeji wa Kihesa.
Mwenyeji na mzaliwa wa hapa.
Wa hapa.
Ndio.
Kwa ipa kukae kabisa.
Ipa kukae.
Yaani mnyabaa.
Ni mnyabaa.
Mnyalilungu. Kiduko, unajua nini kuhusu hii story na mtoto wako ameingiaje? Mtoto wako anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Claudio Joshua.
Claudio Joshua.
Yeah.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 12.
Darasa La 5.
Darasa la 5.
Shule?
Yeah. Shule ya msingi Mkimbizi.
Lini ulijua amekengeuka? Alianza kufanya nini?
Mtoto kwa kweli, kwa kujua amekengeuka, Ilinichukua muda kidogo kwa sababu pindi nilipomhamisha kutoka Arusha, mtoto alikuwa katika malezi bora.
Alikuwa anakaa Arusha dogo.
Nilikuwa nakaa naye Arusha.
Arusha, wewe kutoka kule ukahamia, okay.
Tulihama tukahamia huku kwa sababu huku ndio nyumbani, tuliamua kurudi nyumbani. Sasa pindi nilipokuwa naye Arusha mpaka kufika naye Iringa, mtoto alikuwa katika malezi bora na salama kabisa. Lakini baada ya kumhamishia shule ya Mkimbizi, alianza vizuri na masomo yake yalikuwa yanakwenda vizuri tu, lakini mwisho wa siku akawa na tabia, akaanza kidogo kidogo tabia ya uongo. Uongo, uongo, uongo. Baadaye akaanza na tabia ya mkono kudokoa, anaiba ndani, lakini vitu vidogo vidogo.
Anaiba iba. Ulijifunza anadanganya sana nini?
Mambo ni mengi.
Nimeenda shule hajaenda, nimefanya hivi.
Kwa shule ni lazima ahudhurie.
Okay.
Kwa shule hakuwa na kutokuhudhuria kwa sababu walimu wengi walioko Mkimbizi ni wale walionifundisha mimi. Kwa hiyo ni siku namwandikisha tulikuwa tunafahamiana na walimu wengi sana.
Kwa hiyo bwana huyu hajafika. Kwa hiyo shule alikuwa anaenda.
Shule alikuwa anaenda, isipokuwa group kubwa inaonekana alianzia shuleni.
Shule.
Hizi tabia alizipata shuleni kwa sababu timu yake yote ambayo pindi limetokea hili swala la kutoroka, nilikuja kukuta ni timu ambayo imeacha shule ya msingi Mkimbizi, watoto walioacha shule ya msingi Mkimbizi.
Wote. Ndo washikaji zake.
Na hata mwaka huu kuna mtoto ameacha, huyu Freedom ameacha darasa la 5.
Huyu bwana Freedom.
Ambaye ndio kundi moja alikuwa nao.
Freedom na mtoto wako nani mkubwa? Maki habari za Freedom mpaka naogopa sasa.
Habari za Freedom kwa umbile, Freedom kwa umbile ni mdogo, lakini kiumri ni mkubwa, ana miaka 13, wa kwangu mimi ana miaka 12.
Ni mkubwa.
Ni mtoto ambaye aliwaishwa kwa kweli kuingia shuleni.
Okay. Kwa hiyo Freedom na mtoto wako mwanao anaitwa nani?
Claudio ni marafiki sana.
Claudio ni washikaji. Niambie ulijifunza nini kwenye ushikaji wao?
Kwenye ushikaji wao kitu kikubwa ninachoweza kusema nilijifunza ni wazazi tunatakiwa tuwe jirani sana na watoto. Na watoto ni rahisi sana kushawishiana. Wakikaa kwenye kundi moja kwa muda hata tuseme wa wiki au siku 5, wanaweza wakapotezana vibaya mno.
Kapotea. Claudi alianza kubadilika shuleni. Shuleni umesema ilikuwa poa. Vitendo hasa nini? Anachomoka anaenda nje, halali home, nini anafanya?
Tokea nitoke naye Arusha, yule mtoto hajawahi kulala nje hata siku moja. Hata siku moja hajawahi kutoroka na kulala nje. Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza.
Okay.
Lakini kutokana na kundi ambalo alikuwa nalo shuleni, na pia wakati mwingine kumbe hawa jamaa zake walikuwa wanafika hata hapa nyumbani bila sisi kujua.
Wewe hujui.
Unaweza ukampa kazi labda weekend, fagia nje uwanja wa mbele ule, mtoto akashika fagio, kumbe ana grupu lake, wanakuja wanakutanika ule muda wanafagia, wanawasiliana vizuri, au anaweza kaenda shuleni akachelewa wakati mwingine kurudi, wanakuwa kwenye hizo group. Kwa sababu baada ya kufuatilia sana pindi alipotoroka, nimekuja kugundua kuna wakati mwingine alikuwa anatoka hata masaa ya masomo anakwenda kwa rafiki zake walioacha shule.
Anatoka shule.
Kwa sababu hata siku alipotoroka aliaga anaenda shuleni kwenye zamu ya ulinzi. Lakini mwisho wa siku inaonekana alikuwa na ile kampani yake wanacheza mpira uwanja wa shule. Baadaye ndio hakurudi nyumbani.
Ulihangaika kumtafuta?
Nimehangaika sana, nimehangaika sana usiku na mchana, usiku na mchana, sikuweza kulala. Mimi na familia yangu yote, yani kuanzia bibi, mke wangu, ndugu zangu, wote hatukuweza kulala.
Mlikuja kumpata wapi?
Claudio kwa kweli mpaka dakika hii ninapoongea hapa, ndugu mwandishi wa habari, siwezi kusema tuna uhakika sana kwamba amepatikana hivi tumemuona kwa kumuona, ila tumeweza kuongea naye tu kwenye simu na kusikia habari zake kwamba alipatikana Arusha.
Amepatikana. Arusha ameendaje, amefikaje?
Arusha hapa kwa kweli ni kitendawili ambacho kwa mpaka sasa hivi bado hatujaweza kukitegua. Mtoto, maelezo yaliyotoka Arusha kwa wale ndugu waliopo Arusha ni kwamba alifika siku ya Jumanne ndio alipokelewa pale Arusha na msamaria mwema ambaye alimkuta amebaki tu yeye mwenyewe peke yake, mtoto kwenye gari aina ya Kimotco, amebakia ndani ya hilo basi peke yake, hana kwa kwenda. Huyo msamaria ndo akamchukua akampeleka polisi. Sasa ndugu mwandishi wa habari, kitu ambacho nakuja tena kujiuliza, unawezaje kutoka stendi ya Arusha pale ilipo ukatoka na mtoto ukaacha hata kumpeleka kituo cha polisi cha pale stendi, ukaenda naye Ngaramtoni parefu sana, nauli yake nafikiri ni 1000, 1000, shilingi 1000 kutoka stendi ya Arusha mpaka Ngaramtoni.
Ukaenda naye parefu Wewe umewahi kukaa Arusha?
Nimekaa.
Mitaa gani?
Mimi Arusha nilikuwa wilayani Karatu.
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 Ni swali langu nitaka umejifunza nini? Stendi mpaka Ngaramtoni, kituo cha polisi. Kwa nini sio stendi? Nimeona kama una wasiwasi hapo.
Wasiwasi ni lazima niwe nao, ndugu mwandishi wa habari. Kuna siri kubwa sana iliyojificha ndani ya kutoroka kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kwa mtoto. Yaani hii siri naweza nikasema ziko pande zote za mikoa yote.
Arusha.
Watu walioko Arusha kuna kitu kinatengenezwa, na kuna watu ambao siwaelewi wala sijawahi kuwajua wala kuwazania wako hapa Iringa tulipo.